Ulipotekwa nyara na ulienda kule, ulikuwa ukiishije?
Bon, balinibeba tulitokaka 20h tukunye balinibeba ni mbali na mimi sikuwa na yako niko naenda. Tulienda tulifika kule ilikuwa 4h ndio tulifikaga. Bon, mimi sipayui na jina sipayui.
Mpenzi mtazamaji wa Dems TV, leo tumeweka timba maeneo ya Kasenga huko ambapo mitambo yetu ya Dems TV tumehamia. Mmesikia kuwa jijini kati Uvira kulitokea mtu ambaye amechukuliwa na watu wasiojulikana tangia hiyo tariki 20 mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo mtu huyo ametekwa nyara, na hapa tumekuja kumtafuta ili tukuletee maelezo kamili yanayohusiana na tukio hicho, na msika mwenyewe ndiye atajieleza, ambaye tuko naye hapa mbele ya kamera zetu za Dems TV. Mwandalizi wa kipindi hiki niite mimi Spider Google kama jina maarufu, majina kamili niite Rodrigue Luamba. Kwanza tunasema jambo na pole tena ndugu.
Jambo mkubwa.
Sijui unaendeleaje kwa sasa?
Salama, Mungu anasaidia.
Kabisa. Jijini kati Uvira tumesikia kuwa umetekwa nyara na watu wasiojulikana. Ni kipi kwanza kilikupelekea watu waje kwa kukuteka wewe nyara?
Ya, mimi kwa majina naitwa Blaise Mulangaliro.
Okay.
Ilikuwa ma 20h. 20h nilikuwa niko munyumba, nikakuta watu wanashikilia silaha wanakuja nyumbani, wanauliza mzee, yani babangu mzazi.
Yeah.
Sasa mzee alikuwa yupo, ndio kunichukua mimi na kuondoka na mimi. Sasa mpaka pale sikuwa najua ni nini tatizo. Si ilikuwa dosia ya mzee, ndio alikuwa anakitafuta mzee akutaniwe iko hapa, ndio kunichukua mimi na kuondoka na mimi.
Yani kwa navyokufuata vizuri, walikuja kumtafuta mzee, ghafla wakakuchukua wewe, si ndio?
Ndio.
Na kwa upande wako unaweza ukajua ni kipi ambacho kimepelekea wakati wanakuja kutafuta mzee wakakuchukua wewe?
Bon, wakati walinitoa hapa kunyumba wakanibeba, bon, tukaenda nao wakanipandisha milima. Ndio nikawauliza ni tatizo gani inapelekea zaidi mkuja kutafuta mzee hii ma 20h. Juu niliona wanavalia tenue ya FARDC. Mimi nikasema normalement kisheria hauwezi funga mtu 20h. Sasa nikatamani kujua ni nini kisa kinapelekea wakuja kutafuta mtu ili usiku. Kaniambia eti inabidi niongee na mkubwa. Ule mkubwa kwenda kumtizama, kumbe mkubwa hakukuwa pale, mkubwa yuko huko juu. Ndio kunichukua na kuondoka na mimi.
Tunakujua wewe kama mpiga firimbi hapo kwenye uwanja wa Wazuri hapo. Na kuhusu maneno ya watu wanasema kuwa fitina zimeanzia kwa upigaji wako wa firimbi, imeonekana kuwa umepiga firimbi vibaya, watu wakakufitinia, ndio kwa maana wamekutumia watu wasiojulikana. Kuna ukweli ndani yake?
Hapana, hiyo maneno ya uongo sana. Ya firimbi ya mpira ya usiki hata na ile maneno.
Kweli kabisa. Na kwa sasa umeshaachiwa huru, na ilikuwaje mpaka wanakuachia huru? Na kwanza umefanya siku ngapi huko juu?
Bon, balinikamataga ilikuwaga vendredi 20h ndio balinibebaga, nikalala kule, bakaniachilia samedi na 18h. Ndio nilifika hapa Uvira samedi 19h ndio nilifika hapa Muvile. Sasa kulikuwa kwa ma démarche ya batu Uvira tu ilikuwa mobilisé, batu vraiment bali jimobiliser sana na kutomboka kwa magisi wanaanza kamata ba jeune banaanza kubabeba mapori, njo kakwa ma intervention fulani fulani ya batu wakasema no, c'est impossible, abawezi kukamata kijana kama mimi, na njo kukatokea watu fulani wakasema no, twende kwanza tutizame kupita pita tuyu wapi kwenye kijana iko. Njo nikakuja kusikia eti kuna watu wanakuja kunitafuta kule juu. Ndio.
Na kwa sasa umeshaachiliwa huru, ni kipi ambacho wamekuomba kusudi uachiwe huru?
Wanilomba hela, nimeambia nipane dola 1,000.
$1000.
$1000 ndio ananiambia nipane ndio niachilie. Na kuna dokima moja wameniambia niandike juu kuna bidi nirudie nyumbani kule ni pori na sijui niko maeneo gani, mazingira gani. Sasa nikasikia oga, nikasema umwe ni signer le document nirudie, parce que walisema iko na possibilité wanaweza kuja kurudia hata huku muvili kama sipani ile makuta wananichukua tena wananipandisha.
Pesa umepana au bado kupitia ile document ndio imetuma kuachia huru?
Document niko nayo na kuko délai fulani pale ya kusema kama sipani ile makuta mwa ile délai patakuja hata kunichukua. Mpaka sasa siyapata hela paske na mie mwaye iko chini sana, sina kitu.
Nakwambia mpenzi mtazamaji wa DSTV, bado tuko na yule kijana ambaye ni anajulikana kwa majina ya Blaise Mlangaliro, jina maarufu tunazoea kumuita Mputu. Amekuwa akitekwa nyara tangia hapo Ijumaa na kwa sasa ameachiwa huru, iko nyumbani kwao. Lakini tungependwa kujua ni message gani ambayo unaweza ukaambia watu wa Uvira kwa kutokana na utekaji wa nyara kwako.
Bon, mimi ningesema tuache batu ya Uvira, tuache chuki. Watu wa Uvira tuache chuki, na wakati tutakuwa tunakamata maisha ya watu kama maisha ya wanyama haitatusaidia. Tuache chuki, tuishi kindugu. Kama nimeona watu wanakuwa mobilisés, wanaonyesha umoja wa undugu, vraiment nikasikia bien, ila nasaidia watu wa Uvira tuache chuki, kimbilia hakuna kufungisha mutu, kuna sheria, serikali ipo. Kama kuna tatizo tunabidi tuende ku serikali tuarrange. Wakati tunatoka ku serikali tunaenda déjà kumapori kule, haitatusaidia kitu. Vraiment nishukuru sana Mungu kwa gisi kidengo mwingine, na mi naomba mwenye na moyo msaada nisaidie, tuangalie kama tutatoa ile tatizo kwenye iko kule déjà, ile document tuichane, kama tutasaidia kidogo kidogo tulipe hiyo makuta ya watu.
Kwa upande wa serikali,
Upande wa serikali tunahitaji sécurité ikuwe renforcée. Déjà kama banatosha mtu muvile banambeba kule, ça veut dire que hakuna sécurité. Njo balinitembeza ni mugini partout tulipita ni muquartier, tuko muvile, mais drôle balinitosha huku wakanipeleka pa kule yulu, hakuna hata intervention moja. Seke tunaomba serikali tusaidie barenforcer sécurité.
ulipotekwa nyara na ulienda kule, ulikuwa ukiishije?
Bon, balinibeba tulitokaka 20 heures tukunye balinibeba ni mbali na mimi sikuwa na yako niko naenda. Tulienda tulifika kule ilikuwa 4 heures ndio tulifikaga. Bon, mimi sipayui na jina sipayui. Normalement nilikuwa mu insécurité, asikuwa na appétit. Bon, hivyo ni wasoda banakula muka, bakaniambia nikule, balifaka kitu mwa pale sagisi wanapatia tu mfungwa, mimi sikukula tusikuwa na appétit, ni vitu vyenye depuis mimi niko siyafungiwaga, kajikuta niko mu insécurité na appétit haikukua, tusikukula depuis vendredi mpaka si nilirudia hapa sikukulaga kitu, na hata état de santé yangu gisi mnaniona siko bien, nilikuwa nasikia maumivu mumwili vraiment, nilikuwa naomba niende kwa hospitali hata après mwe maminiti hapa niko kwa hospitali bani consulter.
Kwa kweli inaonekana kuwa kulikuwa unyanyashaji ambayo ilikuwa ya nguvu sana mpaka ikakutesa na mwili, yani kupigwa vikali ama.
Bon, maisha mpori iko na réalité. Mtu kama anatoka déjà muvile naenda mupori, bon, ile matorture ikosagi, unaishi mu conditions ziko médiocre zenye mtu azoei vya vile, na njo ikapelekea mwili haiko vizuri.
Kwa kweli tunakushukuru sana Bwana Blaise Mlangaliro.
Ndio, na mimi nawashukuru sana.
Tulikuwa naye ambaye mnamuona hapa na amezungumza vizuri sana, lakini kuna kauli ambayo mimi nimeishikia sana, ni kwa kupitia pesa. Wameomba pesa $1000. Unagundua kuwa pesa ni vigumu sana. Kwa hiyo watu ambao wanatutizama na mnamjua nani Blaise Mlangaliro kwa jina maarufu kama Putu, mnaweza mkamsaidia kusudi tuangalie angalau hata kidogo ambayo tunaweza tukaipata ili tumalize tatizo hilo. Tatizo hilo ni kubwa, usilishikilie kama kidogo. Tatizo hilo ni kubwa sababu wanapomteka mtu wanamwomba pesa ambazo inakuwa kama inapeleka mafikira mbali. Basi kwa hiyo acha niseme thanks sana kwa watu ambao wanaendelea kututizama na kutufuatilia sana kama Dems TV. Niite mimi Spider Google kama jina maarufu, majina kamili niitwa Rodrigue Lwamba. Nawashukuru sana, thanks.